Halo, habari zenu, habari za siku, habari za maisha. I hope mko mnaendelea vizuri. Mimi niko naendelea vizuri kabisa. Niko ninataka kuwa boss lady. Maelezo yatakuja baadaye. Leo na mambo kidogo tu ya kueleza ambayo nilishaeleza hapo mwanzo. Kwa hiyo ningependa tu kuyarudia kidogo, lakini kuongezea pia kidogo. Kwa hiyo mtanisikiliza, ngoja mnifuatilie hapo, nina kama dakika 2-3. Nawashukuru sana sana wote ambao mko mnaendelea bado kunifuata na kunivumilia, na wote ambao mna comment. Jamani, nimeona kwenye I think inabidi niweke linki kwenye linki ya dada yetu mwenzetu Sheila, ile ya Shina, namuita Sheila, kwa ajili ya amekuwa nominated kupata award moja Tanzania. Kwa hiyo mtakuwa mmemsaidia sana dada wa watu kama mtaenda ku vote kwenye hiyo linki. Nitajitahidi sana na mimi niweke linki hapa kwangu mkaweza kumsupport, tusapotiane. Kwa hiyo nifuatilieni kama kawaida yangu. Mimi ni yule yule Celina kutoka Denmark. Karibuni sana. Yeah, halo jamani, jamani. Mnakumbuka nilitoa video moja nikieleza kwamba serikali ya Denmark ilikuwa inataka kupitisha sheria ya kusemaje kama mtu anaumwa sana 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 ambaye hategemei kupona, basi anaweza akaomba kuuawa. Niseme ni kuuawa kwa sababu yani wanaona kwamba kuliko mtu alale akae hapo miaka ya chungu nzima, basi ni bora akapata hiyo fursa kwamba acha tu mimi nijimalize ili niendelee. Kwa hiyo sheria ile waliipitisha, na sasa hivi nao UK wamepitisha pia sheria kama hiyo hiyo kwamba mtu ambaye anaumwa sana, ugonjwa ambao hauwezi kutibika, ugonjwa ambao yani kuliko kukaa kuendelea kukaa labda kama ndo amelala kwenye koma au yani yuko tu kama huku anasemaga mboga, make mtu kaa tu kama mboga. Kwa hiyo ile pia breaking news nao Waingereza wameipitisha. Kwa hiyo mtu anaweza, ngoja nifiche, mtu anaweza akaamua kwamba sasa mimi inabidi mnimalize, basi watammaliza. Kama mnakumbuka nilitoa video kuhusu Denmark. Kwa hiyo sasa ndo wameitoa Uingereza. Niliona tu niwatupie tupie kidogo. Halafu kuna pia sheria nyingine ambayo wametutaka hapa Denmark, wametutaka watu wote tuandike, tuandike kwamba ukifa kwa mfano, umepata ajali, umepata kitu chochote, viungo vyako vichukuliwe akapewe mtu mwingine ambaye mwenye mahitaji. Kwa hiyo ile inabidi uandike. Kama hujaandika, ukifa bila kuandika kwamba hutaki viungo vyako vikatumike, basi wao ukifa watavichukua, wataenda kumpa mtu ambaye anahitaji. Na ni vizuri zaidi kama mtu ukaandika, andika unachoona wewe ni kizuri, ni right, kwamba niache viungo vyangu viendelee kuwepo duniani au niandike kwamba mtu mwingine asitumie viungo vyako. Kwa sababu deep down tukifikiria kitu kama hichi, unaona kwamba sometimes unaweza ukawa na magonjwa chronic, magonjwa ambayo ya kurithi, magonjwa ambayo hayatibiki. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye atapata viungo vyako, akipata maini, akipata mapafu, moyo, hata mkono, chochote kile kiungo watakichukua. Kwa hiyo akipata kile, ina maana ugonjwa ule uliokuwa nao, jamani, si naye ataurithi, eh?
Kwa hiyo sijui mnaonaje, mna maoni gani wenzangu? Basi kama mna maoni, toeni maoni yoyote. Leo nimekuja tu hivi ningeweza kusema nitume live, lakini naona niko natengeneza tengeneza chakula hapa. Saa hizi ni saa 6 na kama na nusu hivi huku kwetu. Nitengeneze tengeneze chakula halafu nijiondoe. Nilikuwa na mnaonaona kidogo hapa na mficha binti yangu atakagi ni aonekane. Alikuwa na birthday yake, kwa hiyo tumemaliza, ndio maana ndani kuna bendera bendera zimejaa, lakini pale ninapokuwa mwenyewe nakaa na kufanya shughuli zangu ni hapa, ila kwa sababu niko jikoni natengeneza chakula, kwa hiyo ndo maana nimechukua hii haraka kabla sijasahau, manake vitu ni vingi, unakuwa sasa unapitiwa halafu habari zinapotea, lakini sio fresh habari, ila ni habari ambayo ipo kwamba bunge la Uingereza limepitisha hiyo kwamba saizi mtu yoyote wanaweza aidha wakammalizia au akataka mwenyewe akajimalizia. Kwa hiyo nifuatilieni tena kwenye channel yangu, msisahau kucomment jamani, nipo kama kawaida. Asanteni sana kwa kunisikiliza.